Tutafanya tathmini, tutafanya evaluation ya mwandishi wa habari katika nchi yetu, mwandishi wa Kitanzania ile general, tuone huyu mwandishi wa Kitanzania ni mwenye tija ama si mwenye tija kwa vigezo tutakavyokuwa tumepeana, ili tuangalie kweli wa Tanzania katika ujumla wetu waandishi wa habari ni wenye tija ama hatuna tija. Na baada ya hapo tufanye nini? Namba 5, tutatazama duara la utendaji eseko. Sawa? Duara la mwandishi la utendaji wa mwandishi wa habari mwenye tija kwa nchi wakati wa utekelezaji na ufuatiliaji, wakati wa tathmini na wakati wa kufanya maamuzi ama uchaguzi. Sawa sawa. Tutajifunza kwamba mwandishi wa habari mwenye tija huwa ana function katika vipindi vitatu katika maisha yake yote.
Uraia ni muhimu sana kwa sababu kupitia elimu ya uraia kila mtu atawajibika nini akifanya katika jamii husika. Kwa mfano, tulio wengi hapa katika mfumo wa vyama vingi vya siasa, watu na pengine wanakuwa na mkumbo au tunashabikia tu kwamba niingie chama A au chama B bila kujua kwamba chama A kina sera gani, chama B kina sera gani, lakini yote haya ni katika kuweka umoja, mshikamano na kulinda amani na utulivu. Kwa hiyo taasisi zozote zile ambazo zinajikita katika masuala ya elimu ya uraia au elimu kuhusu uchaguzi zione ni jinsi gani ambavyo kuanzia katika ngazi mbalimbali, ngazi za vijijini, ngazi za kata, ngazi za mitaa, ngazi za tarafa, kuona jinsi gani wananchi wanaandaliwa muda mrefu ili muda unapofika sasa awe na uamuzi sahihi nini akifanya wakati wa uchaguzi, sababu sio kushabikia tu kwamba unamchagua mtu A bila kujua kwamba nini atalifanyia taifa lako.